Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye channel yako ipendwa ya Mnyasa Media. Basi wewe kwa mara ya kwanza ambaye unajiunga nasi, basi unaweza kubonyeza neno subscribe na kudondosha hapo comment yako wakati tunazungumza na shabiki wa Simba Mnandi Junior kuangazia mambo kadha wa kadha. Kubwa ni kuhusiana na shabiki wa Young Africans ambaye alifanyiwa vurugu katika mchezo wa Simba dhidi ya Azam FC Benjamin Mkapa. Akanusurika kupigwa, polisi wakaingilia wakamtoa kimasomaso, na bila shaka uliangalia mahojiano ambayo tuliyafanya hivi karibuni na shabiki huyo wa Young Africans. Video iko hapa hapa Mnyasa Media. Bwana Mnandi Junior, mambo vipi?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, niko buheri wa afya, niko salama kabisa. Ya.
Mambo yanaenda?
Kama kawaida, kama yalivyopangwa. Joto kali Dar es Salaam, lakini
Mbona mashabiki wa Simba siku hizi mnakunja kunja uso, hamna furaha kabisa?
furaha tunakosaje furaha sisi? Eh?
Si sare ya Azam?
Sasa sare na Azam si sehemu ya mchezo? Kwani sare haipo kwenye mchezo? Mchezo wa mpira wa miguu una matokeo matatu. Kuna kushinda, kuna kudraw na kuna kufungwa. Sasa wewe kama hayo matokeo matatu unayachukua kwamba mawili hayapo, basi wewe unadhani usio mshabiki wa mpira?
Kwa hiyo wewe hujakasirikia sare.
Wewe tafuta kitu kingine cha kushangilia ambaye hakina draw. Siwezi kukasirika kwenye sare.
Sasa
Kwanza nilipongeza sana ile mechi. Niliwapongeza Azam, wametuonyesha mchezo bora. Ina maana ile ni chachu ya kutuonyesha kule tunakoelekea katika mashindano makubwa barani Afrika.
Sasa wewe umekasirikia nini?
Tutaenda kufanya kazi kubwa.
Umekasirikia nini wewe?
Mimi sijakasirika. Kilichonikera mimi ni ile hali ya mashabiki kuja na miemko yao. Kuna wengine unajua wanakuja na chuki zao kutoka nyumbani. Yaani wameshajipanga niende sehemu fulani nikafanye fujo, ili mradi kwenda kuichafua brand ya klabu. Brand ya klabu ya Simba imekuwa kubwa sana. Na ndio maana huwa anaifananisha sawa na madini ya Tanzanite. Na ndio maana wapo kina Mchome wanaichafua kwa sababu ni brand kubwa. Yaani akiichafua klabu ya Simba, yeye huko anaenda kupata maisha. Mbona watu waichafui klabu ya wananchi wakapata maisha? Lakini Simba Sports wanaichafua wanapata maisha kwa sababu ni kitu ambaye kinang'aa. Yaani kiko kwenye kiza kinang'aa. Kwa hiyo binafsi kitendo ambacho kimetokea pale Benjamin Mkapa siku ya juzi kilikuwa kitendo cha ajabu, sio kitendo kizuri kwa mashabiki wa Simba ambaye tayari tumeshapata tuzo ya mashabiki bora barani Afrika. Leo imetokea pale hivi karibuni kwenye mchezo wetu wa kimataifa dhidi ya Constantine. Tumecheza bila mashabiki. Kwa sababu gani? Kwa sababu tulijibishana na wale Waarabu baada ya kuvamia uwanja ile game. Kwa hiyo tukaonekana tumeanza kutoka sasa kwenye uhalisia wetu. Sasa toka pale, lakini naona kama bado kuna muendelezo wa mashabiki kupigana viwanjani kwa sababu ya matokeo. Sasa kama umefungwa hutaki kufungwa, wewe unatakaje? Umetoa sare hutaki, unatakaje? Kama hutaki kufungwa wala kutoa sare, ndo nimesema tutafute michezo mingine tukashiriki. Sio lazima tushiriki mchezo wa mpira wa miguu. Mchezo wa mpira wa miguu lazima ukubaliane na matokeo matatu: kufungwa, kusale na kushinda. Lakini usipige hesabu mimi mchezo unaenda kushinda, yule unaenda kupigana naye ni kama wewe vile vile. Wale wanaume 11 na wewe wanaume 11. Mtapambana, atakayeweza kuwini ndio ataweza kupata matokeo. Lakini mechi ya juzi maana ilikuwa uzani sawa, na ndio maana tumetoa sare. Kwa hiyo ni sehemu ya mchezo tunaichukua tukijipanga kwenye michezo mingine, lakini isiwe sehemu pia mshabiki wa upande mwingine anafuatwa kwa ajili ya kuhojiwa, kutoa maoni yake, wewe ukamjia juu na kumwambia hakuna kuhojiwa. Wewe nani unamjia juu hakuna kuhojiwa? Kwa nini umzuie kutoa maoni yake?
Kwa hiyo Mnandi Junior, lile tukio la kuzuiwa kwa shabiki wa Young Africans kuhojiwa na waandishi wa habari katika mchezo wenu wa Simba dhidi ya Azam FC, matokeo yake yalikuwa 2-2. Kile kitendo kilipelekea yule shabiki kuzuiwa. Ni kitu gani labda ambacho unaweza ukazungumzia hapo, kwa sababu yule shabiki bila shaka ni rafiki yako na tunakuona mara kadhaa unakuwa naye pamoja?
Ni mdau wangu, hata interview ambayo tulifanya usiku siku ya jana tulikuwa wote pamoja, na mimi ndo nilimleta hapa kwa Mnyasa Media ili tuje kuzungumza, na tunashukuru jambo limeenda na linaendelea kwenda. Naamini ujumbe utakuwa umefika. Ila kilichonileta tena leo hapa ni kitu hiki kimoja tu, kwa sababu ni jana nilizungumza kwamba viongozi wa vilabu hivi wanatakiwa matendo haya yanapotokea wawe haraka sana na kutoka na kukemea, lakini wanaposinzia tunaenda kuharibu mpira wetu, sababu sasa hivi kila mtu ana simu yake. Tukio mpaka mtu aambiwe kwa jirani au sikiliza michezo haipo hiyo sasa hivi. Mtu kila kiingia anaangalia clip kaiona, fulani kapigwa. Kwa hiyo na yeye anaenda kwenye mechi kwa ajili ya kulipiza, kwa sababu hii imekuja baada ya Dr. Mo kuonekana amepigwa na Stewart. Kwa hiyo ile Jumanne Muliro, kamanda wetu mkoa wa Dar es Salaam, amechukua hatua na kuambia kwamba kama una ushahidi lete vielezo tumfanyie kazi, na kweli alimpeleka Central, yule mtu kafanyiwa kazi na Ahmed Ally wakati anafungua tawi kule Chamazi alisema kwamba yule mtu kakaa pale na hakuna mshabiki wala kiongozi wake yoyote aliyoenda kwenda kumsaidia kwenye lile. Yaani wamemtelekeza. Lakini naamini familia yake ndio imeenda imenusuru lile jambo na ametoka. Nadhani wamemalizana na Dr. Mo, lakini wamemalizana likiwa kimya kimya. Watu wanaona kama hakuna kilichoendelea, lakini mimi niliamini viongozi wa club kwa sababu yeye Stewart akati anampiga Dr. Mo wakati yeye yupo na anaona na amerudi alimkemea. Kwa hiyo baada ya kumkemea yeye yule bado alitakiwa atoke aitishe place Akemee kwa mashabiki wengine na steward wake wengine, yoyote ambaye anataka kufanya vitu kama vile.
Kwa hiyo ulitaka afisa habari wa klabu ya Young Africans Ally Kamwe aweze kufanya press kwa maana ya kutoa taarifa kuhusiana na kile ambacho kilitokea.
Ya, huo ndo hicho ndo kitu ambacho kilichohitajika afanye, lakini ameshindwa kukifanya na mpaka leo hajakifanya. Lakini kwa bahati nzuri mimi jana baada ya kuwepo na ule mdau wangu ambaye kapatana na ile kazi pale juzi niliyokuja naye hapa, nimezungumza mengi na kile nilichokizungumza, kumbe semaji langu nilishaitisha press ile jana ile. Semaji yangu ilikuwa imeshaitisha press kwenda kulisemea lile. Mimi binafsi kwanza nimpongeze.
Ahmed Ally.
Nimpongeze Ahmed Ally na pia niwapongeze management ya Simba. Mimi nadhani sio yeye tu kutoka. Ukimwona msemaji anatoka kulizungumzia jambo, basi klabu moja kwa moja imemwambia nenda kafanye jambo fulani. Kwa hiyo mimi kwanza niwapongeze viongozi wa Simba kwa pamoja, lakini pia nimpongeze Ahmed Ally kwa kuwa shujaa na kuzungumza vitu vingi katika press yake kuhusu lile jambo. Mimi naamini kwa mashabiki wenye uelewa wa Simba Sports Club watakuwa wamemuelewa vizuri Ahmed Ally, wale wenye D3.
Lakini tukiangalia lile tukio ambavyo lilikuwa likitokea, kwa nini mashabiki wa Simba walikuwa na hasira dhidi yake? Kwa sababu yeye alikuwa anataka kuzungumza na waandishi wa habari, labda atoe maoni yake kulingana na mchezo ambao ameutizama Simba dhidi ya Azam mpaka inakuwa sare, na tunafahamu Simba na Yanga ni watani wa jadi, mnachekana mnapofungwa. Simba akifungwa Yanga wanawacheka Simba, Yanga wakifungwa nyinyi mnawacheka, na tumeona hilo katika mchezo wa kimataifa Yanga dhidi ya MC Alger Benjamin Mkapa, Yanga wanatolewa, nyinyi mliwacheka Yanga, lakini kwa nini juzi imekuwa tofauti?
Na hicho ndichokizungumza ndio kipo sahihi, kwa sababu huo mchezo unaozungumza ndio mchezo uliopigwa Dr. Mo. Sawa, tarehe 18 ilikuwa siku ya Jumamosi, afu sisi tulicheza Jumapili. Sawa, hiyo ndio siku aliyopigwa Dr. Mo kwa sababu walichukia, kwa sababu wametolewa kwenye mashindano. Sawa, na hilo sio tukio la kwanza. Mechi ya Al Hilal pia walipiga mashabiki wa Simba. Mechi ya Al Hilal, lakini ile haikupostiwa kwa sababu waliopigwa wameonekana wale underground. Lakini kapigwa Dr. Mo kwa sababu ni professional, ni mtu ambaye anajulikana, kishakuwa maarufu, na ndio maana clip yake imesambaa mitandaoni, na alompiga ni steward ambaye amemsimamia msemaji wa klabu hiyo ya Viamba Mkumbi, na ndio maana lile jambo likawa kubwa. Na mimi niliamini kwamba viongozi wenye ueledi kwenye lile wangetoka na kulizungumzia na wangekemea mapema, pengine hata ile kanzia juzi isingetokea. Lakini mashabiki wananukuu, ndio maana kwambia dunia kama kijiji, wanaona kwenye simu zao, wanafuatilia. Hawakusikia kemeo lolote kutoka kwa viongozi wa klabu ya Viamba Mkumbe. Wao wakaona sasa watu wakatoka na jaziba za. Unajua tuko watu wa aina tofauti tofauti. Kila mmoja ana mawazo yake. Kwa hiyo ametoka nyumbani baada ya kuangalia mpira anajua kabisa kuna mtu atakuja. Akishangilia mimi huyu namalizana naye. Kwa hiyo vile vitu vina mwendelezo, na ndio maana na wao watu wamekuja na majambo yao, na ndio maana mimi nilikuwa wa kwanza jana kukemea lile jambo kwa asilimia kubwa, na ndio maana nilitumia matamshi mengi makali ili mradi hatua za kisheria zichukuliwe kupitia jeshi letu la polisi, kwa sababu hivi vitendo vimekuwa na mwendelezo, kwa sababu wao wangekemea mapema lile lisingetokea. Na maana tunasema siku zote ziba ufa kwanza, usisubiri kujenga ukuta. Kwa hiyo tunakoelekea sasa, tunataka kwenda kujenga ukuta, lakini nimpongeze msemaji wangu baada ya kutokea lile jambo juzi, jana ameitisha presi na kulikemea lile jambo. Ndio vitu ambavyo vinahitajika. Ukitaka mpira uendelee utaendelea hivi, kwa sababu nawakumbusha hapo nyuma wakati tuna msemaji huku Manara yuko Simba, kule kuna mtu anaitwa Jerry Mulo, alishawahi kuwaambia mashabiki wa timu yake waje mapema. Ilikuwa mechi na TP Mazembe pale. Sawa, mechi walisema ile isionyeshwe, ionyeshwe kuanzia Dodoma kwenda mbele, lakini kuanzia Morogoro mechi hakuna kuonyeshwa. Na kiingilio kilikuwa 7,000, lakini TFF aliwaambia hilo jambo haliwezekani kwa sababu CAF wao ndio wanapanga viingilio na mechi lazima ionyeshwe. Kwa hiyo wewe huwezi kukataa. Kwa hiyo kwa hasira akasema bana, baada ya 7,000 akasema bure. Sababu kiingilio cha chini kilikuwa 7,000. Manji akasema bure. Watu waingie bure. Lakini msemaji akatoka mbele na kusema kwenye vyombo vya habari, siku ya mechi naomba mashabiki wangu muje mapema mwanze kujaza eneo la Simba. Mapema sana muwahi mkajaza eneo la Simba. Maana anamaanisha anahitaji mashabiki wa aina moja, hawahitaji mashabiki wa upande mwingine. Huo sio mpira. Mpira lazima mashabiki aina zote ambao wanapenda mpira lazima waje uwanjani, huwezi kuwazuia. Wewe ukiweka bure hujalazimishwa kuweka bure. Eka kiingilia watu watakata na watakuja. Kwa hiyo kwa kauli zile tu zinamaanisha kwamba kuna baadhi ya wasemaji wanapenda uchochezi, na watu walichaniwa jezi kwenye ile mechi. Walichaniwa sana jezi, afu ilikuwa mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo watu wengi funga zao ziliharibika kwenye ile siku kwa sababu ya mambo kama haya. Kwa hiyo ukiwa kama msemaji, unapoona limetokea tukio kama hili, basi wewe unatakiwa uwe wa kwanza kulikemea, kwa sababu wewe una nguvu kubwa kuzungumzia klabu yako. Maana uzungumzii tu kwa viongozi wako, wewe unatoka kwenye like kuzungumza kwa ajili ya wanachama na mashabiki. Sasa leo imetokea vurumai, mshabiki wa Simba kapigwa, umekaa kimya, unategemea nini? Leo sasa kapigwa mshabiki wa Yanga, je, Ahmed Ally naye akae kimya? Lakini Ahmed Ally katoka kalizungumzia hili, maana yake kalikemea, sio jambo jema, halistahili. Sisi tumeshatoka kuchukua tuzo bora Afrika. Sasa mashabiki wetu waendelee kufanya vitu vya ajabu? Kwa nini wasifanye kwenye siku hizo ambazo zimepita? Kwa hiyo tunaomba viongozi wetu wawe makini kwenye masuala kama haya, watoke wakemee, kwa sababu leo tunaelekea kwenye mchezo mkubwa kabisa wa dabi ya Kariakoo, Simba na Young African. Hao ni wapinzani wakubwa, ukiacha utani, ni wapinzani wakubwa kwa sasa, kwa sababu wote wanaania kombe sasa hizi, ndio wapo pale wanakimbizana. Kwa hiyo
Manake unahofia labda hiki kilichotokea kwa shabiki wa Young Africans na mashabiki baadhi ya Simba kama ambavyo umesema, Unahofia labda kisije katokea kwenye mechi ya dabi Simba dhidi ya Yanga?
Yaani kisije kikatokea tena kwenye mechi ya dabi. Maana mechi ndio ina pressure kubwa kuliko hata mechi ya Azam. Kwa hiyo mimi naamini Ally Kamwe huu ni muda wake pia kutoka na kulisemea hili jambo, ili mradi wajue mashabiki wao pia hivi vitu sio vya kuungwana na havihitajiki michezoni, sio kwa Tanzania tu, kokote duniani. Mashabiki tunaenda uwanjani kuangalia mpira. Unaona wenzetu Afrika Magharibi wanafungiwa kuingiza mashabiki viwanjani kwa sababu gani? Hizi fujo hizi ndio zinawafanya wao wafungiwe kuingiza mashabiki. Lakini sisi mpaka tunakuja kupata tuzo, sio kwamba sisi ndio tuna mashabiki wengi Tanzania. Shida kwamba sisi washabiki wetu wanaonekana ni watu wa karimu, wanaingia uwanjani angalia mechi vizuri na wanatoka kwa hakuna shida yoyote, na ndio maana tukapata ile tuzo. Sio tumependelewa tu kupewa tuzo. Sasa hii sasa iwe chachu tuibebe, ili mradi tuendelee kutuongezea madini zaidi katika taifa letu. Kwa hiyo tukiendelea kufanya hivi vitu, maana tunaendelea kushusha hadhi ya mpira wetu Tanzania.
Nikikumbuka kuna mchezo mmoja Simba alicheza dhidi ya Al Ahly Benjamin Mkapa, African Football League. Mechi inamalizika, mashabiki mnawapigia wachezaji makofi baada ya sare ya 2-2 kama ambavyo nipata dhidi ya Azam. Kwa nini? Bila shaka labda mashabiki walidhika na kiwango ambacho Simba walicheza au la kulikuwa na kitu kingine, lakini juzi tunaona yamekuwa tofauti, mashabiki imekuwa una hasira sana jazba.
Yaani issue sio hasira. Unaambiwa siku zote anayomaliza ndo anaonekana, anayoanza haonekani. Sio, umenielewa? Kuna watu walishaanza kufanya hivyo vitu. Nilikumbusha hapa Mandala alitolewa pale KMC na Steward asiangalie mpira, kakata tiketi. Kaenda kuangalia mpira, anatolewa asiangalie mpira kisa yule Simba. Tunaelekea wapi? Sasa viongozi kwenye matukio kama yale wanayaona, nitakuwa wakemee mapema. Imechezwa mechi kule Isamuyo kule, Meja Jenerali. Mwandishi wa habari kasukumwa kwa kutaka kwenda kumhoji Engineer Hersi na Steward, lakini sikusikia kiongozi kutoka kukemea lile. Kwa hivi ni vitu vina muendelezo kwa ndugu zetu. Kwa hiyo tunaomba wabadilike.
Lakini pande zote mbili mnashutumiana, sio Simba sio Yanga, wote mnalaumiana.
Ndio maana nisikize kwa makini. Mechi ya Al Hilal watu walipigwa, lakini zile vitu havijatembea kwa sababu wale watu waliopigwa hawakuwa giant, ni watu wa kawaida, kaonekana kawaida. Sio, umeelewa? Lakini lililo trend ni jambo la mshabiki wao alipigwa mechi hiyo hiyo. Niliwasikia mpaka Wasafi wakizungumza kuhusu hiyo habari ya kupigwa mshabiki wao na Steward. Kwa hiyo unaonekana kabisa kwamba hivi vitendo upande wa ndugu zetu ndio vimekithiri. Kwa hiyo Simba wao wanasoma alama za nyakati. Kuna nini kinaendelea? Kuna kauli gani inatoka? Unajua Mtanzania sasa hivi wanazaliwa na akili tofauti na zamani, mpaka mkono ushike sikio upande wa pili ndio uende shule. Sasa hivi mtoto anazaliwa tu ana mwaka mmoja na nusu anachezea simu. Mtoto wa zamani ana muda huo hapo kuchezea simu. Simu zenyewe zilikuwa hapo. Simu zimekuja hapa miaka karibuni. Kwa hiyo binafsi tuna utofauti karne hii na karne hiyo iliyopita. Kwa hiyo vizazi hivi ni vizazi vya 2000 vina shida. Ni vizazi ambavyo vina changamoto kubwa. Kwa hiyo sisi tusipokuwa makini, maana tunaenda kupoteza umma wetu. Kwa hiyo tunaomba viongozi wetu wa klabu, sawa, hasa upande wa pili, kwa sababu Simba mapema wameonyesha userious kwenye hili. Wametoka na wamekemea. Kwa nini nyinyi ambaye mna muendelezo wa matukio hamtaki kukemea? Mnasubiri nini? Kwa hiyo ni muda sasa Ally Kamwe na kabineti yake kukaa na kutoka sasa kwenye like na kuzungumza kwenye hili. Leo katoka Ahmed Ally na atoke Ally Kamwe kwa sababu ndo tulobeba mashabiki wengi katika ardhi ya Tanzania. Kwa hiyo atoke naye azungumze kukemea hili. Hivi vitendo havitoendelea. Yule mwenye huruka zake sasa ambaye atataka kuwa maendelezo, mbona ni rahisi? Lakini tukiacha ndio tutakutana na vile, kwa sababu yule ingekuwa sio askari kingetokea nini pale? Kwa sababu katoka pale akawa anabishana nao wale wengi, yeye yuko peke yake. Kingetokea nini? Kwa bahati nzuri askari walikuwa karibu, wamewahi kwenye lile tukio, wamelinusuru. Kwa hiyo tusifike mbali, tunaomba viongozi wa Vyamba Mkumbe ama Young African, maana hiyo ni AKA yenu hiyo. Lazima niwaite kwa sababu ni watani zangu. Naomba mtoke mzungumze kama alivyozungumza Ahmed Ally, ili mradi kunyoosha hivi vitu visiendelee. Tunaenda kwenye mchezo mkubwa tarehe 8. Hatuhitaji vitu vya kupigana pigana uwanjani. Sisi ni watu wa mpira, tunataka tuone mpira tu uwanjani.
Bwana Mnandi, nikushukuru na bila shaka mashabiki wa timu zote mbili na viongozi na maafisa habari kwa maana ya Ally Kamwe, Ahmed Ally wameweza kupata ujumbe wako moja kwa moja kupitia channel hii ya Mnyasa Media.
Ya nani ujumbe utakuwa umewafikia, nadhani utafanyiwa kazi. Lakini pia niende kwa mashabiki wangu wa klabu ya Simba. Mashabiki pamoja na wanachama, huu ni wakati sasa wa kushikamana. Sio muda wa kukaa pembeni kuanza kuweka vibunge na kuanza kujadili mechi ile, kwa nini tumetoa sare, sijui nini. Mechi imeshapita, Azam ametuonyesha ushindani, tumeona kiwango bora, wengi tumefarijika kile kiwango tulichokiona pale. Na kwa yule ambaye yeye alienda kwa ajili ya matokeo tu ndio ambaye kaumia. Lakini kwa sisi ambaye tumeona mpira umepigwa. Yaani mpira ufanyaje? Umepigwa. Na wale wanamlaumu Arajiga kwenye game ile. Arajiga alikuwa yuko very clear. Alitulia. Ile mechi aliweza. Hakuwa na kupepesa, aliweza. Huku ikipigwa buti anaacha, huku ikipigwa buti anaacha. Maana aliweza kubalance ule mchezo, na ndio maana haukuwa na kadi nyingi.
Kwa hiyo mtu asiende kwenda kulaumu Arajiga kwenye mchezo ule. Arajiga wote tunakuwa tunamlaumu waazi kwenye michezo, akiharibu tutamwambia ukweli. Lakini kwenye mchezo ule Arajiga aliweza. Kwa hiyo mimi tu niwaombe wana Simba, huu ni muda sasa umepita. Tumfunike kombe, mwanalamu apite. Mechi imeshaisha ya Azam, tumeshachukua pointi 4 kwao. Tunaelekea kwenye mechi ambazo zinafuata dhidi ya Coast kule Arusha, lakini dhidi ya mtani wetu tarehe 8. Tupambane kwenye mechi zetu zilizobaki. Simba bado nafasi yake ya kuwa bingwa iko pale pale. Kwa hiyo sio muda wa kuachia viongozi kwamba wao ndio watafanya kazi. Huu ni muda sasa. Kokote ulipo, tushasikia wenzetu washaanza kuwekea chimbo. Na wewe kokote ulipo na chimbo lako ingia. Sababu mechi hizi zinachezwa ndani na nje. Kwa hiyo na wewe ingia kwenye chimbo lako ukahakikisha timu yako inapata matokeo tarehe 8, inapata matokeo kule Arusha tarehe 2. Kwa hiyo tupambane kuisupport timu yetu, tusiwaachie viongozi. Huo ndo ujumbe wangu kwa wana Simba.